Hala.
Mimi naenda basi.
Twende, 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 twende. Toka.
Unanidhalilisha mke wangu.
Na kudhalilisha uliyataka mwenyewe. Uliyataka.
Mke wangu, tayari umeshatuzungusha sana. Lakini pia kama kutuzalilisha, umeshatuzalilisha sana. Tumezunguka mabarabarani, umetuzalilisha kwa kiasi kikubwa sana. Basi tutoe katika hili tego lako lilotutega.
We, usifikiri ni kirahisi hivyo. Tena utulize mdomo na usifikiri nitakusamee kiwepesi kiasi hicho.
Dada nisamee tu ndugu yangu, kuwa na huruma jamani.
Nini? Niwe na huruma? Mliyafanya madogo.
Lakini wakati mnategana hayo matego yenu na waume zenu mpeaneni taarifa basi.
We! Mwanamke uwe na adabu, tena ujishikilie. Ujue ulichokifanya kinaniuma. Na sababu ya kufanya kitu kama hichi ni kwa sababu nampenda mme wangu. Kwa nini simfanyie kakangu? Nimekufanyia wewe. Ni kwa sababu nakupenda. Ukiona mtu yoyote kaeka tego, jua anampenda mme wake. Alafu wewe unakuja kuchukua mabwana za watu, ulishindwa kutafuta chako. Ni ziki gani ulizokuwa nazo wewe? Mwanamke usiokuwa na akili. Liangalie kwanza. Na hivi chini nilichokifanya mimi, sio kusema nimetaka mimi. Hivi ni mganga alivyoniagiza. Sasa nisikilizeni tena kwa makini, nataka nitoe sharti alilotoa mganga. Ili we ujinasue, ili muishi kwa amani, mganduke. Ni lazima wewe mwanaume nikupige viboko 5.
Du, nini wewe usikubali tu mchapo hapa.
Tutulie. Kwani nimenasa peke yangu mimi hapa? Si tumenasa wote.
Sawa, si ndio umeyataka wewe.
Sasa kwa nini hivyo viboko 5 tusigawane?
Ah, mganga hataki viboko 10.
Nyamaza!
Mke wangu nisikilize, wasikilize. Mambo ya kuchapana viboko 5 ni vya nini tena mimi mume wako? Wewe utakufanya tusameane.
Haya basi ngoja mimi.
Ah, dada njoo, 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 njoo mchape, njoo mchape. Wewe na ukubali tu utandikwe kwani nini bana?
Ah, au sio mimi nichapo au sio?
Dada mchape nibanduke.
Poa. Poa nichape. Sikuchapwa tu. Kwa hiyo ukinichapa mimi nachomoka au sio?
Toa mkono hivi, nikupe masharti. Shika hivi. Ninapochapa kiboko kimoja, unasema asante mke wangu kwa kunipenda.
Ah, nini? Kaa vizuri huko,
Tulia.
Subiri wife, subiri. Unasikia ifala, unasikia ifala? Wewe, unasikia? Wewe unachukulia poa mambo ya viboko au sio?
Bwana hebu kaa bwana, mimi nibanduke bwana, sita mtegeshee bwana.
Au sio? Au sio?
Ndio.
Poa. Mke wangu sikiliza. Kwa hiyo tena ukinichapa niseme?
Sema asante mke wangu kwa kunijali.
Mke wangu kwenye viboko kuna kujaliwa.
Ah, kelele bwana.
Mtawaacha.
Viboko kuna kujaliwa? Yaani kuna kujaliwa kwenye viboko. Yaani nichape kiboko alafu mimi niseme asante mke wangu. Wewe kuweza.
Wewe kuweza kukaa hapa siku nzima tumenasiana hivyo. Unajisikia raha?
Yaani ningejua wewe fala nisinge hata ningia naenda.
Jamani nisikilizeni tu yamalize.
Mchape.
Eka mikono hivi.
Sogea huku sije kana nini?
Ya, yeah.
Lakini nini wewe utulie upigwe tu sema sasa.
Tulia tena.
Usipige.
Nyie mmeharibu. Yaani hapo ni sana sijapiga chochote. Aya. Masharti ya mganga nikikuchapa hutakiwi kulia wala hutakiwi kuongea chochote. Sasa yee, umefuta. Tunaanza na moja.
Haya wife, hamna shida.
Naomba utulie.
Asante mke wangu kwa kunipenda.
Ehe. Moja hiyo.
Asante mke wangu kwa kunipenda mama yangu. Mapenzi ya mpiane.
Mbili hiyo.
Sawa sawa mama.
Inatoka kidogo kidogo eh.
Mke wangu piga basi tumalize bwana. Ah.
Eka mikono mbele.
Naweka mbele, naweka. Ngoja mke wangu, mbona unaivutia huko rafiki yangu? Unaianzia kule fimbo kweli rafiki yangu.
Nitakuacha.
Bwana tulia bwana.
Kama tulia naianzia mbali hivi. Yaani mbona uko na mimi ninavyochapa mimi wewe ili unaona.
Umetaka dada piga.
Taratibu mke wangu. Asante mke wangu kunipenda. Mama yangu.
Tatu hiyo.
Mapenzi ya hivi
Imeanza kutoka huko.
Bado.
Ah, tulia, tulia nimalizie mpaka tano.
Ai, asante mke wangu kunipenda baba. Ah! Wife
Kelele bwana.
Nne hiyo.
Wife, mimi nina miaka karibu ni 10 na ngapi, si 20 rafiki yangu sijapigwa toka shule. Haya poa. Ya mwisho wife, ya mwisho hiyo basi.
Tulia.
Usivute.
Mbona mlivyokuwa ndani mlitulia?
Wife usivute basi, usivute rafiki yangu, unaivutaje hivyo fimbo? Ngoja, mbona unaanza mbali? Mbona unaanza mbali wife rafiki yangu?
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mganga alisema itakiwi kabisa mtoe sauti. Jamani. Mbona mnataka kuniliza mimi?
Basi piga, piga wife, piga wife, piga wife, piga wife. Piga wife. Asante mke wangu kunipenda.
Mbona hajatoka sasa?
Tulia na wewe.
Wewe utoke.
Ukijivuta mbele unaniumiza.
Sasa kwa nini siumii? Toka huko.
Ukijivuta mbele unaniumiza usikii? Ukijivuta mbele unavuta kila kitu. Mjinga wewe.
Dada bado haijatoka.
Nyamazeni nimalizie tiba, nyamaza. Hasa hiyo si adhabu ya kwanza. Huyu anatakiwa apigwe bonge la kambao.
Wife, sema fimbo tano tu ya mwisho mimi nachomoka hapa rafiki yangu. Mabao Mke wangu njoo.
Kaeni, kaeni.
Njoo mpige, njoo mpige. Mpige, mpige. Au nigeuze na mimi nimkanyage huyu.
Tulia. Na nikikupiga ili bao likiingia tu ta, unasema I love you my wife.
Mganga anajua Kiingereza?
Nyamaza wewe.
Yaani bao la mgongo tena I love you my wife. Kwenye bao kuna
Tulia bana upigwe.
Jamani nitaondoka.
Ah, dada mpige tu, dada mpige kofi tu.
Ngoja wife. Wife subiri. Sema wife, unajua huyu dem snitch, unajua huyu. Huyu dem unajua snitch.
Kwa hiyo niwaache?
Ah, dada mpige kofi tu. Wewe nini kofi tu na wewe?
Subiri wife, usilivute mbali basi. Lianzie tu hapa, piga tu ile tata simple, lakini upige tu buu kweli.
Simple.
Basi piga hilo bao, piga hilo bao. I love you my wife. Yalla yalla yalla, I love you. Imechomoka. Imetoka.
Imetoka. Imetoka mganga huyu kiboko. Dada sasa mganga kiboko toka sasa.
Natokaje nitoke tupu?
Sasa
nitope
Hebu tulia, tulia, tulia.
Nitoke tupu hapa.
Tulia.
Si imetoka mke wangu mpaka uchungulie.
Kwani mimi sikujui ulivyo wewe?
Ngoja twende ndani.
Na yeye hakujui.
Twende ndani kwangu tukabadilishe nguo, ishatoka ita mtoto tena. Haeleweki huyu, twende ndani.
Sasa tunapandaje hapa? Jicho mwani acheshuka bwana.
Panda, twende huku.
Shoga yangu, mbona sikuelewi? Naona unazungukia hapa hapa hapa, umeniacha njia panda, sijui moja wala mbili. Wewe niambie tu nini kilichojiri.
Jamani, kipindi shoga yangu. Wewe si una smartphone?
Smartphone ninayo. Kuna nini kwani?
Yaani shoga yangu sijui wewe upo dunia gani. Yaani wewe kati ya watu waliochelewa wewe namba moja. Yaani una simu ya smartphone hata ujue mambo yanayotokea duniani.
Mi smartphone ninayo na ninaingia mitandaoni kila siku. Naona yanayojiri yanayotumwa. Haya, hilo unalongelea wewe shoga yangu nahisi la dunia jipya. Sijui mimi. Kwa hiyo wewe niambie tu hapa kipi kilichojiri. Basi.
Kwa hiyo ujia aliyomtokea Pamela shoga yetu, si ndio?
Pamela? Kimemtokea nini tena?
Yaani ni makubwa yametokea kwa Pamela. Yaani sio hata nianzie wapi kukuelezea shoga yangu.
Anzie hapo hapo ulipo. Pamela huyu naimjua mimi shoga yetu.
Pamela huyu huyu.
Haya, limemkuta jipi?
Shoga sikamwekea tego mume wake. Kamwekea tego la kwa Mpalange.
Unasemaje?
Habari ndio hiyo.
Makubwa haya, imekuwaje tena?
Mume wake sikamsaliti na jirani yake. Navyokuambia katembea na jirani yake.
Makubwa.
Kilichotokea sasa kule ndani.
Amekufa au?
Afe. Amenasiana. Tena kwa Mpalange.
We! Kwa Mpalange?
Bala! We! Kwa Mpalange bibi.
Wewe usiniambie wameacha kupita njia za kawaida, shogangu amepita shortcut.
Oho. Kwa Mpalange bibi.
Makubwa tena haya jamani.
Na unavyomjua Pamela nilivyompampu tu. Tuwazungushe mtaa kwa mtaa. Shogangu yule ni kichwa kikaka. Tulichomfanya mme wake.
Mtaa kwa mtaa, door to door, nyumba kwa nyumba, hadi kwa mabodaboda barabarani. Na unavyojua mabodaboda wanavyojua kulivaa so kama lao, kelele kama zote. Yaani kwani hapa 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 hapa. Shoga yangu. Yaani ungekuwepo. Ungekuwepo shoga yangu.
Wewe mume wake kamzungusha mtaani.
Hivi Pamela unamwona ana akili? Mimi yule nimempampu akajaa.
Aka.
Tuwazungushe, tunatoka Kariakoo, Manzese, sijui wapi. Nikamwambia safi, tuwakomeshe. Wewe tulichomfanya mume wake hana hamu, shoga yangu nachokuambia tumemzungusha. Boda boda kama unavyojua. Wanajua kulivaa so kama wao. Hata makelele bibi. Makelele kama mume wake kaibika. Yaani namuonea huruma yule baba.
Lakini shoga yangu umefanya sio vizuri. Kumzungusha mwanaume mtaa. Hivi na yeye Pamela ana akili kweli? Mume wake kabisa, mume wake ndo anamzungusha mtaani kila mtu aone. Haoni kama anamwaibisha. Sasa tu ndani hapo mambo yakaisha jamani, maisha mengine yakaendelea shoga yangu. Hivi ingekuwa wewe mume wako unayempenda hivi, yani yule unayempenda wa roho yako, ungemfanyia kitu kama hicho aibu?
Wewe bwana wewe kuendaga huko. Nani anataka aibu kama hizo? Mimi nimfanyie mume wangu, nimdhalilishe. Yaani mimi namtegua huko huko ndani, afu tutaelewana baadaye.
Unaona sasa?
Ni Pamela lesi kama chizi tu, lenyewe nimelipampa na lenyewe limejaa bichwa hilo. Shoga yangu.
Sasa baada ya hayo yote alofanyika, huyo mume wake wanatazamanaje huko ndani, wataendelea kuishi au watamwacha? Maana watu yani itakuwa aibu mtaani, watajua mume wa Pamela, mume wa Pamela ataishi naye tena? Mtaachana.
Mengine shoga yangu hata usiniulize, mimi hata hajanileta. Sasa hapa mguu wangu hadi kwa Fatuma, sijui Fatuma atakuwepo.
Hebu subiri kwanza tuingie ndani tunywe chai, maana nilikuwa ndo nimeandaa sasa hivi chakula, twende tukale.
Kwani mimi nimefuata kula hapa au Mbeya?
Shoga yangu ndo umemaliza tena unaondoka.
Wewe hebu niachege huko mimi.
Fatuma kamwangalia huko sijui kama yupo.
Shoga yangu, acha nikusifie. Yaani hapa Tanzania kungelikuwa na wanawake angalau 10 tu wenye ujasiri kama wa kwako, ingekuwa vizuri sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Hebu ngoja nikuulize swali. Hivi lile tego lilomtegea mume wako, hivi ni kweli la kwa Mpalange?
Swali lako zuri sana, ila kwa 60% ni kweli, lakini kwa 40% sio kweli. Ni kwa sababu wanaume wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa, na si wanaume peke yake, hata wanawake. Kuna baadhi wanakuwa hawana akili, kwa sababu katika maisha wao wanaishi kwa kuamini matego yanawekwa kwenye sehemu halali tu, bila kujua kuwa tego lolote unapomwekea mumeo au unamwekea mkeo linamkamata mtu ambaye tayari kashaweka hisia za kimapenzi kwa mwanamke ambaye sio halali kwake au mwanaume ambaye sio halali kwake. Pale wanapokutana tu, popote pale ambapo utapashika, utapagusa kwa hisia za kimapenzi, basi tego litakupata. Lakini wanaume wanachowaza wao, atakapokuwa na mwanamke, yani yeye anachojali ni nyoka tu aingie shimoni basi. Kwa hiyo alipoona huku nako kuna shimo,